Yes, mambo vipi? Jana katika ukurasa wa Dr. Cheni ambaye alikuwa ni MC wa harusi ya Nandy na Billnass aliposti katika ukurasa wake wa Instagram, na ile posti ilikuwa inaonyesha kabisa akiwapongeza Nandy pamoja na Billnass kwa kuweza kupata mtoto. Aliandika kwamba wao, congratulations Mr. and Mrs. Billnass na Nandy kwa kupata mtoto, Mungu awakuzie, Mungu awalindie kitoto chenu. Sasa makubwa yameibuka. Hatimaye the African Princess Official Nandy amejibu kuhusu swala zima, ingawa hajaliweka wazi, lakini inaonekana kama bado hajapata mtoto. Na baada ya shabiki mmoja kuweza kucomment katika page yake ya Instagram na kuandika kwamba hongera dada Nandy kwa kuzaa, na hatimaye Nandy akaja akamjibu akasema, jamani, inabidi ninyamaze maana wasemaji wa familia yangu wamekuwa ni wengi sana, ila hongera zenu ni baraka kwangu, hata siku ikifika nitatoka salama, amen. Kwa maana hiyo Nandy amethibitisha kabisa kwamba yeye bado hajabarikiwa kupata mtoto, na taarifa zinazosambaa mpaka sasa hivi hazina ukweli wowote. Ingawaje ameliweka wazi hili, lakini kidogo inakuwa kama amelificha, kwa sababu kama hajapata mtoto angesema tu kwamba jamani, bado sijafanikiwa kupata mtoto. Sasa swali linakuja, Dr. Cheni ndo alikuwa MC wa harusi yao, na yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kutoa taarifa kwamba akiwapa hongera kwamba Nandy na Billnass wamepata mtoto. Je, Dr. Cheni alikuwa anaongopa? Mimi naitwa Lil Drizzy, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.